Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa baada ya Rigathi Gachagua kuweza kufichua kwamba sasa Ruto anamtumia Ndindi Nyoro kuweza kugawanya eneo la Mlima Kenya. Sasa wengi wa wachambuzi wengi wa masuala ya siasa wameweza kujitokeza na kuweza kutoa maoni yao, na kwenye video hii nitakuwa na kuchambulia sababu kuu kwa nini huenda Ruto anamtumia Ndindi Nyoro kama project, na pia kwenye video hii nitakuwa na kufahamisha kwa nini Ndindi Nyoro si project ya yule ambaye ni Rais William Ruto. Jambo la kwanza, kutokana na matamshi ambayo ama kauli ambayo ziliweza kutolewa na Gachagua ni kwamba sasa Ndindi Nyoro anajifanya kwamba yeye anapinga serikali ya Rais William Ruto, ili hali yeye pia yuko ndani ya serikali hiyo, kwani yeye ni project ya Rais William Ruto. Na mtazamaji, kwenye video hii nitakuwa nakufahamisha kwa nini inaweza kuwa ni ukweli ama pia kuwa ni uongo, ambapo najua vizuri kwamba iwapo kuna mtu ambaye anaweza kupewa nafasi nzuri ya kuweza kuwa mgombea wa Rais William Ruto ama mgombea mwenza wa Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027 eneo la Mlima Kenya ni Ndindi Nyoro, na ambapo sasa Ruto anajua vizuri kwamba itakuwa vigumu sana yeye kuweza kumtumia yule ambaye ni mheshimiwa Kindiki kama running mate wake ifikiapo 2027, na ambapo kama unajua vizuri wengi wa wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya wana imani sana, wanamwaminia sana Ndindi Nyoro, na ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba iwapo Ruto ataweza kutafuta naibu wa rais lazima aende eneo la Mlima Kenya, na iwapo ataweza kumtafuta huyo naibu wa rais huenda Ndindi Nyoro akawa miongoni mwa wale ambao wataweza kupewa nafasi hiyo ya kuweza kusaidia Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027, ambapo sasa wengi wa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda siasa hii ikapangwa na siasa ni mchezo mchafu, na sasa huenda Ndindi Nyoro huenda anatumiwa kisiasa kuweza kuipinga serikali ya Rais William Ruto. Kama umefuatilia kwa karibu sana mtazamaji, ndio Ndindi Nyoro amekuwa akizungumza, lakini hakuna siku ambayo imewahi tokea ukaona kwamba wakati ambapo Ndindi Nyoro anashambulia serikali ya Rais William Ruto, hatujawahi shuhudia ama kuona kwamba Ndindi Nyoro ama Rais William Ruto anamjibu Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na hili swala limeweza kuibua maswali chungu nzima miongoni mwa Wakenya. Mtazamaji, kwa njia nyingine ambayo inafanya kwamba huenda kauli ya Rigathi Gachagua ikawa ya uongo ni kwamba Ndindi Nyoro aliweza kuondolewa kama mwenyekiti wa kamati ya budget kwenye bunge la kitaifa, na hii inaashiria kwamba Ndindi Nyoro alikuwa mstari wa mbele, na hata Ndindi Nyoro alikataa kuweza kupiga kura ya kuweza kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba labda Ndindi Nyoro anafanya kazi na Ruto, kwa sababu Ndindi Nyoro alikuwa miongoni mwa wale wabunge ambao walikataa kuweza kutia sahihi hoja ya kuweza kumtimua Gachagua kama naibu wa rais hapa nchini Kenya. Sijui kwa maoni yako unafikiria kwamba je, Ndindi Nyoro anaweza kuwa ni project ya Ruto ama unafikiria kwamba hizi ni kelele tu za chura ambazo haziwezi kumtisha ng'ombe kunywa maji? La msingi hakikisha kwamba
Hata hapa Murang'a amemwambia vijana wengine hapa watengeneza kahwilbaro, watu wajifiche hapo, wanajifanya hawataki Kasongo, lakini ni watu ya Kasongo na ni wheelbarrow ya Kasongo. Mtakubali watu ya Murang'a?